Wa waajiri nchini FKE tayari umelalamikia ukosefu wa mipangilio ya kutekeleza hili, huku wafanyikazi wakitarajiwa kuongeza malipo yao kutoka shilingi 200 kwa mwezi hadi zaidi ya shilingi 2000, kama anavyotuarifu Sam Gituku.
Hazina ya NSSF ilikusudia nyongeza ya michango ya kila mwezi kuanza kutekelezwa kuanzia tarehe mosi mwezi ujao, waajiri wakitarajiwa kuwasilisha stakabadhi za malipo kuanzia tarehe 9 mwezi Aprili. Lakini kutokana na baadhi ya tetesi ambazo zimetolewa na baadhi ya washikadau, halmashauri hiyo sasa inasubiri makubaliano kuafikiwa. Muungano wa waajiri nchini Kenya FKE tayari umetoa taarifa ukieleza wasiwasi wake kwamba hakuna mwongozo wa jinsi sheria mpya itatekelezwa. Kulingana na sheria hiyo ya mwaka 2013 ambayo ilikuwa imepingwa mahakamani hadi kukamilika kwa kesi hiyo katika mahakama ya rufaa, kila mfanyakazi anafaa kuchanga 6% ya mshahara wake, mwajiri wake akichanga kiwango sawia kama malipo ya uzeeni. FKE ikishangaa itakuwa 6% kiwango kipi cha malipo. Pia FKE inataka waajiri na wafanyakazi wapewe muda kuangazia bajeti zao upya, kwani mzigo utakuwa mzito. Kwa mujibu wa mwongozo wa NSSF, kila mfanyakazi atatozwa 6% ya mshahara wake hadi shilingi 18,000 za mshahara. Hii ikiwa na maana kwamba iwapo mfanyakazi analipwa shilingi 6,000 kila mwezi, 6% yaani shilingi 360 ndiyo mchango wake, naye mwajiri akitarajiwa kuchanga kiwango sawia. Mfanyakazi anayelipwa shilingi 18,000 kila mwezi naye atatozwa shilingi 1,080 ikiwa ni 6% ya mshahara wake, naye mwajiri akilipa kiwango sawia, jumla ikiwa shilingi 2,160. Wafanyakazi wanaolipwa mshahara wa zaidi ya shilingi 18,000 nao pia watatoa kiwango kama hicho. Kwa mfano, mfanyakazi anayelipwa shilingi 100,000 kila mwezi atatozwa 6% ya shilingi 18,000, kumaanisha mgao wake utasalia shilingi 1,080, naye mwajiri akimlipia shilingi 1,080, jumla shilingi 2,160. Kwa sasa NSSF ina hazina ya shilingi bilioni 290 ambazo imewekeza katika mipango mbalimbali ikiwepo kuikopesha serikali. Sam Gituku, runinga ya Citizen.